Naam, karibu mtazamaji wa VOT Media kunako pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo Machi 4, 2024. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, niko na MD6 Mtakatifu. Tutakupitisha katika magazeti ya Kiswahili ya Tanzania siku ya hii leo katika kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze na kurasa za mbele ambazo zenyewe zinaandika habari za kisiasa pamoja na zile za kijamii. Na siku hii leo tuanze na gazeti Nipashe, ambapo gazeti Nipashe asubuhi hii leo linaandika siri machozi ya mzee Ruksa hii ni alipolia kwa mara ya kwanza mbele ya wanawe, wasia wote kwa familia uko hadharani. Lakini Rais Samia anasema Profesa Janabi asipuuzwe. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 17 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mfungwa adaiwa kunajisi mtoto nje ya gereza. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Huduma za rejea hospitali binafsi, wadau waibuka na hoja maalum. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa tatu gazeti Nipashe asubuhi ya hii leo. Nikiachana na gazeti Nipashe, nikamate gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi asubuhi ya hii leo linaandika Othman Duni hapatoshi ACT, wafunguka sababu za kuwa nia wenyekiti, madai ya kuhujumiana, waeleza sababu za mvutano kuwa mkali, huku wafuasi wakizua sintofahamu kuvaana kwenye mdahalo siku ya hii leo. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi. Wasia wa hayati Rais Mwinyi kwa familia yake huu hapa. Wasia gani huo? Kamata nakala yako upate kusoma vyema kunako ukurasa wa 18. Nikiachana na gazeti Mwananchi, nikamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Habari Leo siku ya hii leo linaandika Dr. Mwinyi kusimamia familia ya mzee Ruksa, lakini ni kuzingatia wosia wa baba yake, ashukuru wema wa Rais Samia. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa pili gazeti Habari Leo. Kaya nyingine 76 zahama Ngorongoro. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 7 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Umi tumwenzi mzee Ruksa kwa kufanya mazoezi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3. Polisi wafafanua kifo cha dereva mfungwa. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Juma Duni Masud Othman ana kwa ana siku ya hii leo. Lakini NFRA tunauza mahindi nje ya nchi tusipate hasara. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Nikiachana na gazeti Habari Leo, nikamate gazeti Zanzibar Leo. Gazeti Zanzibar Leo siku ya hii leo linaandika Dr. Mwinyi awashukuru wa Tanzania, asema ukaribu wao umewapunguzia huzuni. Dr. Samia aandaa dua kumwombea mzee Mwinyi. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Zanzibar Leo. Nikiachana gazeti Zanzibar Leo, nikamate gazeti Uhuru Ukweli Daima. Gazeti Uhuru Ukweli Daima siku ya hii leo linaandika Rais Mwinyi asimulia alivyopokea mikoba. Rais Mwinyi asimulia alivyopokea mikoba, lakini amshukuru Rais Samia kusimama naye bega kwa bega kuanzia kumuuguza baba yao hadi kifo. Habari hii utaikuta vyema katika gazeti Uhuru Ukweli Daima ndani ya kurasa za ndani za gazeti hili. Nikiachana gazeti hilo, nikamate gazeti Majira. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, siku ya hii leo linaandika sakata la kitita, wananchi wazishukia hospitali zilizogoma. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Mfungwa adaiwa kumbaka mtoto wa miaka 14. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 10 gazeti Majira asubuhi ya hii leo. ACT Wazalendo yashukuru sakata kitita cha mafao. Utaisoma habari hii kunako ukurasa wa 4. Samia aongoza hamasa kwa wanawake kuwania uongozi. Utaisoma habari hii vyema kunako ukurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga asubuhi ya hii leo linaandika Samia Mwinyi ameacha alama za kudumu na za kihistoria, ndio rais wa mwisho Kuiongoza taifa hili katika mfumo wa chama kimoja na kuweka ukomo mihula ya uraisi. Lakini aacha funzo kwa vijana kuzingatia maadili ya dini, hofu ya Mungu. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga. Sekta ya utalii yatoa fursa za uwekezaji kanda ya kusini mwa Tanzania. Habari hii utaikuta vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti wa Machinga, sauti ya wanyonge, siku ya hii leo. Nikiachana na gazeti wa Machinga, ni kamate gazeti Mwanahabari. Gazeti Mwanahabari asubuhi ya hii leo linaandika Dr. Mwinyi baba alilia alipomuona Rais Samia. Rais Samia Mwinyi wajumuika hatima ya Mzee Mwinyi. Ataja ubora na umahiri wake uliosaidia kujenga misingi imara kwa familia. Habari hii utaikuta vyema kunako gazeti hili. Nikiachana na gazeti hilo, ni kamate gazeti Dira. Gazeti Dira ya Mtanzania siku ya hii leo linaandika Rais Dr. Samia Mwinyi baba alihusia umoja. Amshukuru Rais Samia kwa wema wake, awashukuru madaktari hospitali ya Mzena. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa kwanza pamoja na ukurasa wa pili gazeti Dira siku ya hii leo. NHIF wazungumza na Regents, huduma za rejea kama kawaida. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 4. Mvua yaleta maafa 200 waathiriwa Shinyanga. Utaikuta habari hii vyema kunako ukurasa wa 3 gazeti Dira ya Mtanzania siku ya hii leo. Serikali kuja na mpango kumaliza migogoro ya wanyamapori. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti Dira ya Mtanzania siku ya hii leo. Nikiachana na gazeti Dira, nikamate gazeti Mwanaspoti, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, ambalo lenyewe linajinadi kwa kusema kata kiu ya michezo na burudani. Siku ya hii leo habari kubwa inaandikwa wakali wa hizi show Pacome Chama vita ya nusu fainali, lakini mrithi wa Klopp Liva huyu hapa. Yupi huyo? Kamata nakala yako. Man United yapoteza lakini aise mjipange. Utaisoma habari hii vyema kunako gazeti hili. Gamondi Benchika wasema aje yoyote Tanzania tutamnyoa kipilipili chake. Hizo ndizo habari za michezo siku ya hii leo kutoka katika gazeti mahususi kabisa la habari za michezo na burudani Mwanaspoti. Asante sana kuungana nasi katika pitio la kurasa za magazeti siku ya hii leo. Langu jina ni Muhammad bin Yusuf, nipo na MD6 Mtakatifu. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni. Jumatatu ya kazi, Jumatatu ya ukweli, sisi na mishe ni dam dam.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.